Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada AUNTEZEKIEL. AUNTEZEKIEL bana, tunafahamu hivi karibuni wameweza kuzua gumzo sana mtandaoni baada ya kuwa wameingia kwenye bifu zito, yeye pamoja na Ruby, baada ya mabadilishano kutokea, tunasema cross multiplication ilitokea. Kwa Ruby akaenda kwa Mose Iyobo, AUNTEZEKIEL anamilikiwa na Kusah. Kusah mwanzoni alikuwa anamiliki Ruby, AUNTEZEKIEL mwanzoni alikuwa anamilikiwa na Mose Iyobo. Kwa hiyo wamebadilishana, wewe nenda huku na mimi na huyu akaja huku, unaona zile. Sasa itokea vijembe sana, wakawa wanarushana vijembe, akina Mose Iyobo akawa anamrushia vijembe Kusah, Kusah mpaka afika mpaka point akatunga wimbo na kusema kwamba cheusi cheusi, maana yake anamwongelea Mose Iyobo kwamba ni mweusi ndi ndi ndi, kapewa weusi ndi, lakini akanyimwa akili. Ruby pia akawafanya interview akawa amemwongelea sana Kusah hajawahi kuhudumia mtoto toka ana miezi 5, wala hajawahi kumuona na wala hajui mtoto anavaaje, anakula nini, anaishije. Umeona, kila mtu alikuwa anaongea kwa engo yake. Mose Iyobo pia akamwambia kwamba, akampiga kijembe Kusah kwamba hivyo unajua kama hizo nguo, kuna nguo moja alikuwa amevaa pullover, sweta hivi alikuwa amevaa huyu nani Mose Iyobo akasema kwamba hivyo unajua kwamba hiyo nguo unaovaa ni ya kwangu. Hem, kwanza ili kuongea na mimi kwanza vua hizo nguo unazozivaa za kwangu ili tuendane, twende sawa, na sio unavaa nguo zangu afu unajifanya wewe eti umemchukua mke wangu eti unanikomesha. Hapana. Umeona, ukiacha hiyo pia alimwambia kwamba wewe bado mdogo sana. Akasema kwamba ngoja nije nikuombee show kwa Zuchu ukaperform huko Zanzibar, kwa sababu kijana wangu naona kipaji chako kinaishia sebleni na kwenye magari, unakuta unaimba kwenye magari na unajua kufanya show sehemu yoyote. Kwa hiyo nitakuombea show kijana wangu, uweze kufanya show na wewe. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, yale yalikuwa ni mambwembwe ya mwanzoni. Sasa ukurasa wa Instagram kule wa mwanadada AUNTEZEKIEL ameweza kurusha kijembe kwenda kwa Kusah akimuuliza, sorry sio kwa Kusah, akaenda kwa Ruby akimuuliza kwamba hivi wewe Ruby, ex wako, mpenzi wako ulionaye ni mzuri kuliko ex wako? Maanake sana anamaanisha kwamba mpenzi aliyenaye kwa sasa hivi, kwamba mpenzi wako ni mzuri kuliko ex wako, au ndio hasira hasara? Afu akacheka, mpenzi wako ni mzuri kuliko ex wako au ndio hasira hasara? Kwa anachokimaanisha hiki jembe kaweza kwenda kwa Kusah, sorry kwa Ruby pamoja na Mose Iyobo kwamba mpenzi wake sasa hivi yeye anaweza kawa labda ni mpenzi wake ambaye ni Kusah ni mzuri kuliko aliyeachana naye ambaye ni Mose Iyobo. Pia Mose Iyobo si hana sura nzuri kulinganisha na Kusah. Yeye kwa mtazamo wake ona anamwambia kwamba Ruby, hivi unamaanisha Mose ni mzuri kuliko Kusah? Ndio maana anasema kwamba mpenzi wako ni mzuri kuliko ex wako au ndo hasira hasara? Afu akacheka sana. Baada ya kusema hivyo, kuna page moja hapa ya umbea ilikuwa imechukua hiyo post ya mwanadada huyu na kuja kuipost na kusema kwamba ye jamani, kumekucha kumekucha jamani, mambo ni mazito tena, amkeni. AUNTEZEKIEL tena karudi karusha kijembe kwenda kwa mwanadada Ruby na Mose Iyobo. Baada ya kusema hivyo, huyu akasema kwamba hili swali lina mambo mengi sana. Huyu akasema kwamba tukiwa wote ni wazuri, wabaya watakuwa ni akina nani? Kikubwa anapumua, huo uzuri hautanisaidia chochote. Huyu akasema kwamba sasa anti na Ruby nani mrembo, wakati Ruby kaumba kaumbika, yule mwenye mashavu kama avocado anaongea nini jamani? Wasema kwamba shida yeye anamlea yule kijana maskini na mtu unayemlelea huwezi jua kama anaku, jamani, kaandika ujumbe mrefu lakini kama vile haueleweki hivi. Anasema kwamba shida yeye anamlea yule kijana maskini na mtu unayemlea huwezi jua kama anakoenda kweli. Kusah atafute hela ndio atajitambua kama anataka kudate mama zake ama anataka pisi kali za umri wake. Alafu bora useme hivi hujazaa. Yani hapa tusi la baba ni mpaka mtoto, maana yule cook ni Yobo mtupu. Mpaka leo watu weusi tunaamini weupe ndio uzuri maskini, ndio maana anampenda, ndio maana anampenda zaidi huyo nono mwingine, anamposti kwa kujitukia eti kwa sababu ni mweusi kama babake. Lakini tambua unakosea. Sio kwamba mbaya akili unakuwa na sura mbaya akili kisoda. Kweli huyu mtoto asipoangalia atakuwa.
Kaandika vitu kwa kubananisha vieleweki, lakini basi anasema kwamba mpaka inafikia point anashindwa kumpost yule mtoto ambaye kampata na Mose Iyobo kwa kofia eti kwa sababu anafanana babake ni mweusi sio mzuri. Bado Waafrika tunaamini weupe ndo uzuri. Hapa anaandika hivyo huyu mtoa maoni. Wanasema kwamba sasa Kusah naye ni mwanaume. Au anasema kwamba hatari sana ya mambo kweli, hasira hasara. Wanasema kwamba mwanaume mweusi bana, mweupe kapeleka maonyesho, weusi ndo dili. Wanasema kwamba haki tena. Wanasema kwamba haha, mambo ni mazito sana, wangu ni mbaya ila ako na eti yuko na nanili mapenzi matamu sana. Wanasema kwamba halafu swali gumu eti. Wanasema kwamba ubaya upi anaosema? Mbona yeye ana cheat au si black woman? Anasema kwamba kwani sura zina mahusiano gani na upendo? Kikubwa ni moyo, kikubwa ni mioyo ikigongana mnapendana fresh, mnaanzisha maisha yanaendelea kama kawaida. Huyo akaja kusema kwamba kumbe ausifu weupe, huyu hajui mwanaume hasifii uzuri, anasifiwa pesa na shughuli kitandani. Wanasema kwamba uzuri wa pesa, sura hata mbuzi anayo. Wanasema binafsi ningemwacha Iyobo. Wanasema kwamba mwanaume hasifii sura, mwanaume anasifiwa kazi. Wanasema kwamba uzuri wa sura, roho, sauti ama akili, uzuri wa vipi jamani, mbona mimi sijaelewa? Wanasema kwamba Kusah ana uzuri gani? Mashavu yamevimba mpaka jamani, hatari, watu wanatukana sana, wana makasiriko, watu wana hasira kama nini. Wewe anasema kwamba napigana na t-shirt yake. Anasema kwamba mimi najua kamuuliza Ruby hili swali kwamba mwanaume mpenzi wako ulionaye ni mzuri kuliko ex wako, eh? Kwa manake Ruby ndo anapiga hilo swali kwamba ex mpenzi wako ulionaye kwa sasa hivi ni mzuri kuliko ex wako, kwamba Mose Iyobo ni mzuri kuliko Kusah. Ruby wewe uko nakuuliza swali hilo. Wanasema kwamba angenyamaza tu kulinda heshima yake na ya mwanae na ubaya wake, lakini kamzalisha, akumbuke hilo. Je, tuiteje? Anasema uzuri upi? Anasema huyo. Anasema kwa kweli mimi ni mzuri, ila kwa Ruby hasira hasara. Ruby alitumia hasira kwenda kwa huyo Mose. Wanasema kwamba mzuri yani mwanamke awe mzuri na mwanaume mzuri, ili iweje sasa jamani? Uzuri na huyo mwanaume unakupa faida gani? Sisi wanaume hatutakiwi kuwa wazuri, tunatakiwa tuwe wa kawaida sana. Kwa hiyo uzuri wapelekeni huko wanawake. Hizo ni baadhi ya comments za watu baada ya mwanadada AUNTEZEKIEL kurusha kijembe kwenda kwa Ruby na Mose kwamba mpenzi wako ni mzuri kuliko ex wako, au ndo hasira hasara, uliamua kufanya vitu kwa hasira, acha nilipize, ukaamua kwenda zako kwa mwanaume yeyote, ukamwacha mwanaume ambaye ni mzuri. Una maoni gani? Weka comment yako sisi nao, lakini kwa taarifa nyingi tukutane baadaye ndapo Jack Bless.